Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na Martha Mwaipaja ambaye huyu amezua gumzo sana kutokana na kile ambacho alikizungumza mdogo wake ama kwenye kile ambacho alikisema mdogo wake kwamba hana mahusiano mazuri kati yake yeye na mama yake, lakini pia Martha Mwaipaja ni mtu ambaye anasaidia watu wengine, lakini pia hataki kumsaidia mama yake. Na hii imeenda mbali sana, lakini pia imeibua watu mbalimbali na imeibua watumishi mbalimbali, lakini pia imeibua watu wengine waendelea kuzungumza na hiki ambacho kinaendelea kutokea. Sasa Mchungaji Faustin Munishi ni mmoja kati ya waimbaji, lakini pia ni mmoja kati ya wachungaji ambao walifanya huduma tangu zamani, lakini pia mpaka sasa bado wapo wanaendelea kufanya huduma na kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Sasa yeye pia ameibuka na kuzungumza kuhusiana na ile sakata pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea pia. Akasema kwamba moja kati ya kitu ambacho Martha Mwaipaja anapaswa kufanya ni kutokufumbia hii kauli macho, yani kutokukaa kimya kwenye hili. Anachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba kama jinsi ambavyo mitandao inaendelea kuripoti kuhusiana na matukio yake, basi anapaswa kuhakikisha kwamba anarudi nyumbani kwao, anamchukua mama yake, anamchukua na mdogo wake, wanazungumza, yanaisha, lakini pia wanapiga picha za pamoja, alafu wanarusha mitandaoni ili kuhakikisha kwamba wanaaminisha dunia kwamba kwenye hiki ama kwenye hili hawana ugomvi na wako vizuri na wanaishi kwa amani na wanaishi kwa upendo pasi na kuangalia kwamba kuna changamoto yoyote ambayo inaendelea kati yake, yani kwamba mazungumzo kati yake yeye, mdogo wake pamoja na mama yake yakikaa chini wakizungumza, yakimalizika, basi inaweza kawa ni solution nzuri kabisa ya kumaliza ugomvi wao, lakini pia kumaliza tofauti zao zilizopo kati yake yeye, mama yake pamoja na mdogo wake, alafu kisha warushe picha za pamoja ambazo zitaonyesha wako pamoja kama familia, lakini pia wanafurahi pamoja kama familia. Hiyo ni baadhi ya maoni ambayo yalitolewa na Faustin Munishi, lakini mchungaji Faustin Munishi, lakini pia Christina Shusho ni moja kati ya watu pia ambao walizungumzia hili sakata pia alipokuwa katika moja ya show ambayo alikuwa anaendelea kuizungumzia alipokuwa na Upendo Nkone. Upendo Nkone hakutaka kuizungumzia kabisa, alikaa kimya, lakini Christina Shusho aliweza kuzungumza. Na katika kile ambacho alikizungumza Christina Shusho, alizungumza kuhusiana na kwamba lazima wamuunge mkono na kumsimamia kama mwanamke mwenzao, kwa sababu anachokipitia mwanamke mwenzao wanakifahamu, lakini pia wanajua kabisa kwamba Martha Mwaipaja hajafanya hivyo, lakini pia anasingiziwa kwenye hili. Kwa hiyo wanasema kwamba watapambana kuhakikisha kwamba wanamsaidia Martha Mwaipaja kwenye hili na hasimami peke yake, bali wanasimama pamoja ili kuishinda hii vita ambayo anapambana nayo ama kwenye hiki ambacho anakipitia mtumishi mwenzao kwa maana Martha Mwaipaja. Hicho ndicho ambacho kilizungumza pia na Christina Shusho. Kwa hiyo maoni akawa mengi sana, lakini pia baadhi ya watumishi pia wengine wakisema kwamba kwenye hili Martha ni kama ameshushwa na mdogo wake, kwa hiyo anachopaswa ni kuomba msamaha na kukiri kwenye hiki ambacho kitu kimetokea ili mambo yaishe na mambo yasiweze kuwa mengi, lakini pia yeye asiendelee kuchafuliwa jina lake kwa sababu ni mtu ambaye amefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu kidogo, lakini pia ni mtu ambaye anafahamika na watu, kwa hiyo asiharibiwe brand yake kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Na wengine wakienda mbali kabisa kwamba akiendelea kukaa kimya na asionyeshe ukweli, kama asifanye kwa vitendo, licha kwamba alizungumza basi afanye kwa vitendo pia, inaweza kasaidia na kuwafanya watu wasiendelee kuzusha hiki ambacho kinaendelea kutokea ama kwenye hili jambo ambalo linaendelea kuzuka kati yake yeye pamoja na familia yake kwa ujumla, kuhusiana na sakata lake yeye kwamba hamsaidii mamake, lakini pia yeye anaishi na mtoto ambaye ni mtoto ambaye alimsaidia, ambaye anakaa naye, kwa maana kwa ripoti ambazo zipo kwamba mtoto yule ni yatima. Kwa hiyo Martha Mwaipaja aliamua kujitoa kwa ajili ya kumsaidia huyo mtoto, lakini pia ili mambo yaendelee kuwa mengi, lakini pia watu wakienda mbali sana kwamba yule mtoto anaenda naye mpaka kwenye huduma, akienda naye kwenye huduma amekuwa akitaka kukaa naye mwenyewe ndani, lakini pia wasitafutiwe chumba, kwa maana kwamba Martha anapokuwa anatoka anaenda kwenye huduma mbalimbali za uimbaji duniani huko. Sasa hataki kumwachia yule mtoto akae sehemu nyingine, bali anataka akae naye chumba kimoja. Lakini jambo ambalo linasikitisha pia nasema kwamba hana yule mtoto anaanza kulia usiku, yani kama vile anapigwa usiku, alafu mambo mengine kama hayo, mambo yameanza kuwa mengi sana, hususan kipindi hiki ambacho Martha Mwaipaja pia na ile sakata lake ambalo linaendelea kutokea. Hicho ndicho ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kuhusiana na Martha Mwaipaja, mwimbaji wa nyimbo za Injili wa hapa nyumbani Tanzania, katika sakata lake yeye pamoja na mdogo wake, ambapo mama yake pia ambaye anataja kwamba Martha Mwaipaja hamsaidii kabisa mama yake na yuko mbali na mama yake na hana ukaribu kabisa na mama yake. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kujiri na kuendelea kutokea. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.